Money make all Kenya.
Kuna wenye walikuwa wangapi ndani wote?
Tupa ikuje. Tupa lilova kefa balfana. Ala yuka nazi ali shina uno. Wewe.
We. Kati za yaiwe nende bano. Bosi.
Yoyo mbere mwami huyu.
Bakano.
Nilikuwa niko hapa kazi, nafanya hapa salon. Tukasikia nduru kutoka nje, tukapata watu wanakimbia. Kumbe ndugu zangu ati wameingia ndani ya choo kuchimba, mchanga imewafunika. Ni uchungu sana kwa kitu yenye imetokea, kwa sababu hii soko ni miaka mingi nikiwa mtoto, ikiwa soko haina choo, haina uwanja, haina mahali pa kuuzia. Siku ya Friday watu wanatandika kwa barabara ambapo ni risk. Tuko na MCA wetu ambaye ni Mr. Lumbasi. Tuko na Barasa ambaye ni governor, hawatujali. Kama ripoti inaweza enda ati soko ya Bushiri watu wameingia ndani ya choo wamefunikwa na mchanga na wanatuletea msima moto, hiyo ni haki? Hiyo si haki. Tuko na uchungu kwa sababu ingekuwa vizuri governor ama MCA yeye ndiye anaweza pika huko simu watuletee excavator itoe watu wetu. Tumepoteza ndugu zetu, tuko na huzuni kabisa. Ni miaka mingi kama hatuna choo, wamama wanasumbukana hapa sokoni. Hiyo si haki. Na tunatoa ushuru. Ukikuja hapa siku ya Friday uone venye watu wanatuharas, wanaharas mama omena, mama mboga, hata mule anauza miwa kupata riski, akate tu hiyo ushuru. Lakini hatuna choo, hatuna dustbin.
Wakati ambapo tumeona kazi inaendelea, hatujafurahishwa nayo kwa sababu hii kazi tungefurahisha ya kwamba injinia kuja apime mahali inatakana wachimbe choo kuliko kupatisha tu. So tumekasirika sana sisi kama wakaaji wa Bushiri kuona tu kazi inafanywa ovyo ovyo mpaka vijana wetu wanaomboleza wanakufa. So ningeomba kuuliza serikali yetu, wakati vijana wetu wameingia katika shimo na tunapiga simu katika serikali wanatumanishia gari ya maji. So gari ya maji imekuja kusaidia nini mpaka sisi wenyewe tunasumbukana, tunaanza kusaidia watoto wetu kutoka kwa shimo. Mpaka saa hizi serikali peke yake haijafika mahali hapa. So ninaomba kama serikali muangalie Bushiri ni nini mnafanya na nini mnatusaidia. Kwa hivyo nimeshangaa sana na nimehusunika mpaka saa hizi vijana wetu bado wako kwa shimo, tunang'ang'ana sisi wenyewe kama raia, na tuko serikali kubwa kutoka chini mpaka juu ambayo inaweza kuja kusaidia kwa haraka. Kama wangetumanisha gari ya kuchimbua hao vijana wetu, hata tafadhali tungepoteza moja na wengine nao wabaki kama wangali hai.
Walikuwa wanachimba choo ambayo tulitarajia labda isaidia watu wa Bushiri, lakini kwa bahati mbaya wamefariki. Lakini jambo la kwanza ambalo tungelipenda kuuliza kaunti yetu ya Kakamega ni nini ambayo wanatufanyia hii? Kwa nini hawawezi kuja kupima mahali pa kuchimba choo? Jambo la kwanza, watume injinia athibitishe kwamba hiyo udongo iko wazi, watu waingie hapo ndani. Wanatuma watu, wanaleta vijana wetu, vijana wetu wanakufia hapo ndani. Number two, naomba kaunti yetu ya Kakamega ambayo inaongozwa na Barasa, tafadhali tuliomba kwamba muandike vijana ambao wanaweza rescue watu kutoka kwa udongo kama wamekwama ndani. Mtu atakwamaje kwa udongo na unaleta gari ya maji ya kupuliza moto? Tafadhali mchezo kama hiyo hapa Bushiri tumekasirika nayo. Number 3, tunaomba county government ya Kakamega kwamba kama mtu anaweza kwama kwa udongo kuanzia saa 7 wamepiga simu mpaka saa 11 ama saa 12 ndio gari ya maji inakuja. Inakuja kufanya nini? Wanatuletea ngazi. Ngazi itatoa mtu kwa maji, kwa udongo.
Haiwezi.
Tafadhali, hatujafurahia, tumepoteza vijana wetu wawili.
Walianza kujenga soko ya ng'ombe, ikatajwa mamilioni. Pesa iliyotumika kwa soko ya ng'ombe sio pesa iliyotengwa. Wakaleta soko imejengwa hapa, imekatika, material iliyotumika ni fake, na unasikia zaidi ya milioni 3 kujenga soko. Hivyo hivyo wameleta hapo, wakaambiwa hapo mahali kulikuwa na machoo Za mbeleni kulikuwa na machoo, za zamani kulikuwa na kichinjio na kulikuwa na mashimo. Hawakutaka kujua watafanyaje, wataokoaje hiyo mashimo, wakaacha mwisho imemaliza watu. Sasa kutojali, bora amepeana pesa, contractor amepeana kikubwa. Hata mimi ni contractor, yes, lakini wanapewa kikubwa, wanakosa kujali inaendelea. Hata ile material ilikuwa imetengewa hapo sio sawa. Kwa hivyo corruption ndio inaongeza hizi tabu. Walikuwa wanajua kuna shimo, sio shimo, mashimo, machoo za zamani ziko hapo, na walijua. Tuliongea jana juu ya hiyo machoo hiyo, tuliongea jana mimi nikiwa pale, kuna mashimo shimo shimo za choo, hakuna mtu alijali.
Sisi tumehuzunika sana kwa ile kitendo ambayo imefanyika, na sitaenda kwa mengi sana. Mimi niko na huzuni sana. Ile wakati mtu wa kuchimba choo anakuja hapo, hakuna watu wamekuja kuangalia hiyo place kama ni mzuri. Tukitoka hapo hivyo, tuko na mheshimiwa wetu Fernandes Barasa. Ile wakati tumepatwa na shida kama hii, analeta gari ya kuzima moto. Sokoni ilifunguliwa hapa Bushiri kitambo sana, watu wako sokoni hawana choo. Swali langu ni, unawezaje jenga nyumba kama hujajenga choo?
Ko sawa. Ko sawa. Ko sawa hiyo.
Swali ya pili, hii Bushiri ni soko ingine kubwa sana. Sisi kama vijana wa Bushiri tulipiga kura tukampea yeye. Tangu tumpee kura hajaonekana kwa maeneo ya Bushiri.
Leo tumepata mkasa wa vijana wetu ambao walikuwa wanafanya kazi ya mkono katika kuchimba choo ambao tulikuwa tunajengewa na county government ya Kakamega. Kwa bahati mbaya mchanga uliporomoka na vijana wetu wawili wakaaga. Tumeweza kunusuru mmoja ambaye alitoka akiwa hai, tunashukuru Mungu. Choo tunaashiria kwamba ni mchanga ambao uliporomoka kwa sababu mahali hapo tumekuwa wakitupa taka na hapo mwanzo kulikuwa na slaughter. So kuna uwezekano kwamba mchanga ulikuwa mdhaifu. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Wananchi wamejitolea kwa wingi na kwa roho safi, na pia timu ya county ya emergency kutoka Kakamega tumesaidiana, na tunataka kushukuru jamii kwa ujumla kwa sababu vijana wamejitoa kwa hali na mali na tumeshirikiana nao kuweza kuokoa mili ya wale ambao walikuwa wameaga. Mvua imechangia kwa sababu mawasiliano kwa simu na pia undo msingi hazikuwa sawa, kwa hivyo ikafanya kidogo tumechelewa kuweza kufanya yale ambayo yalitakikana, but kadri ya uwezo wetu tumejaribu yale tumeweza. Tunashukuru Mungu kwa yule ambaye alitoka akiwa hai na tunasema pole kwa wale ambao wameaga.
Money make all Kenya.
Kuna wenye walikuwa wangapi ndani wote? Walikuwa watu.
Tupa ikuje. Tupa liloba kefa balhana. Ala yuka nazi ali shina nguno. Wewe.
We. No. Hati za yaiwe nende bano. Bosi.
Yoyo mbere mwami huyu.
Bakano hati.